Yes, kwenye new episode leo niko na Mjeshi Ndaro na tuna mengi ambayo tutaenda kuzungumza naye. Mambo vipi Ndaro?
Shwari.
Mzima baba?
Kama kawaida.
Umetisha sana ndugu yangu.
Nakubali.
Mfungo unaenda
Naenda kama ulivyopangiliwa.
Kabisa. Moja ya vitu ambavyo mimi vinanivutia sana kwenye kazi zako ni vile ambavyo umekuwa ni mtu ambaye una mbunifu sana kwenye kila aina ya kazi, hazifanani kabisa. Hilo mimi naweza nikakupa hongera yako.
Ah, asante sana ma.
Na moja ya kitu ambacho kilinishangaza, kuna moja ya clip yako ambayo ilikuwa imetembea sana uko wewe na Mashalavu, nadhani ilikuwa si Usinza si Mwenge ile, mko kama kwenye vigari fulani, nikajiuliza hapa Ndaro aliwezaje kuwa convince hao maaskari, na tuko tunaona kabisa maaskari wako pale.
Ile nafikiri kwa Mwenge mataa pale. Na ilikuwa simple kwa sababu maeneo au mazingira tulikuwa tunafanyia hiyo content ni mazingira ambayo watu wanatujua. Of course tunafanya kazi naenda mitaani, watu wana enjoy. Kwa hiyo mtu anapokuona hata pale hivi, kwa sababu ni mtu ambaye anakushabikia, anafurahi kazi ambayo unaifanya. Kwa hiyo anaamini tu hapa kuna kitu kinaandaliwa ili baadaye tuje tucheke tena. Kwa hiyo ikawa hata ni rahisi kwa watu wala pembeni, sababu kipindi tunashoot watu wamejaa pembeni wanatuangalia pale. Wala watu wa pembeni walikuwa wamejaa pale, ndio wakawa na protect sasa kwamba tumalize kushoot. Kuna muda tunashoot barabarani, gari inabidi zipite, wale watu wanaenda kustopisha gari zile. Bana msipite kwanza.
Raia.
Eh, raia wanastopisha, msipite kwanza mpaka wamalize. Ndio maana ukifuatilia vizuri ile clip, kuna watu hadi walikuwa wanatembea na gari hivi kwamba mtu asitudhuru.
Asiwaingilie.
Yes, watu angalau traffic na wenyewe ni watu ambao wanatufahamu, kwa hiyo hata na yeye hakutuingilia, alitoa tumalize kwa sababu alijua ni comedian, wasanii wanafanya tu kazi yao, kimaliza wanaondoka. Kwa hiyo ule muda kipindi tunashoot pale, yeye akawa na base na gari za upande mwingine, anaruhusu zinaenda huku huku, anakastop kwanza. Tukihamia huku anaruhusu za huku huku anatuachia. Kwa mpaka tumemaliza kushoot tumia kama dakika 10 tu tukawa tumeondoka lile eneo. Yeah.
Moja ya kitu ambacho watu wanajiuliza baada ya kuona clip zako nyingi wewe na Mashalavu, wanahisi kwamba Mashalavu na Ndaro wana mahusiano au ni nini kinaendelea? Mbona maklipu mengi sana anaenda?
Yeah, tuna mahusiano ya kikazi ya. Sasa sijui kama mahusiano ya nini, mahusiano Ah, kimapenzi hapana.
Mahusiano ya kimapenzi.
Masha na mtu wake kwanza. Ah, ni mahusiano ya kikazi tu, ana mtu wake kabisa serious ambaye yupo naye. Kwa hiyo kusema mahusiano hapo sasa nataka kunichonganisha na mpenzi wa Masha, sasa mwisho anza kumzuia tusifanye kazi.
Tusifanye kazi.
Yeah, yule ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa sababu Masha ni mtu ambaye anapenda sana sanaa, na anapenda sana content, ni mtu ambaye hapoi unajua. Kwa sababu amekutana na mimi ni mtu ambaye anapenda sana content pia, kwa hiyo akaona, kwani sisi tunaua. Kwa hiyo akipata idea anastua tunaua, na mimi nikipata idea namstua tunaua tu. It's okay. Yeah. Na kuna muda tena nikapost labda nime mention pia inabidi kuna vitu accept, nampigia hata mume wake, hebu acceptini huko. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ana mtu wake, mimi akija kwangu ni upande wa kazi na mtu wake anajua kabisa wao wanafanya kazi. Yeah.
Mimi nataka nikupeni hongera. Sasa hivi tunaona mmeiheshimisha sanaa. Nimetoka kuongea na Shafia anasema comedy sasa hivi imekuwa kidogo iko kwenye modify nzuri zaidi. Sio watu wanaigiza kama zamani, mtu ajipake macha uchafu nini ndo achekeshe. Sasa hivi mnachekesha kwa vitendo na mko smart. Tunaiona wapi game ya uigizaji?
Ah, itaenda sehemu kubwa kwa sababu nasema imekuwa hivyo kwa sababu wasanii wa comedy wengi sasa hivi ni wasomi, ni waelewa, yani ni watu fulani ambao kidogo wameenda shule, mtu ameenda shule, kwa hiyo hata anavyofanya vitu vyake anafanya vitu kwa kutumia Yes, hawezi kurupuka tu kwamba unajua wanakwambia ni bila kutumia akili utaumiza mwili.
Akili.
Unajua hiyo? Yes, kwa hiyo ukishindwa kutumia akili kwenye kuchekesha watu itabidi uumize watu mwili ili watu wakucheke. Kwa hiyo unapokuwa mpaka ujipake sijui manini ndio uchekeshe, pale uchekeshi, unachekwa. Yaani watu wanakucheka wewe ulivyovaa, hujawachekesha, wanakucheka. Kwa hiyo tumeshajaribu kuconvert kutoka kwenye engo la kuchekwa, tumekuja kwenye kuchekesha. Kutoka kwenye kuchekesha tukuja kwenye kutengeneza pesa sasa. Yaani imeshakuwa business. Kwa unavyosema kwa sasa hivi swala la tasnia ya uigizaji, masuala ya content creating, ma comedy, vitu kama hivyo vitaenda sehemu kubwa kwa sababu ni watu ambao wanaelewa kitu ambacho wanakifanya, ni watu professional, ni akili zao timamu. Ukifuatilia comedian wengi sasa hivi new generation ya utakuta tumejaa walimu, utakuta maengineer, utakuta madaktari, vitu kama hivyo. Ni watu wanafanya sanaa kwa sababu wanafanya kitu ambacho wanakipenda. Zamani mtu alikuwa akija kufanya comedy ni kwamba amemshinda, kwamba sawa shule umeshindwa hata kuchekesha, unajua ile. Yes, yani mtu vitu vimemshinda ndo anaamua ngoja basi niende nikawe kituko tu. Ila sasa hivi mtu anasoma anamaliza mambo yake kila kitu, anaachana na mambo yake, mambo ya kufundisha sio nini ya ajira, anakuja kwenye comedy kwa sababu ni kitu ambacho sasa hivi tunaona ni kitu ambacho ni serious issue, yeah.
Na kina pesa.
Yeah, watu wanatengeneza hela nyingi sana, sio kidogo.
Sawa, moja ya faraja ambayo wasanii mnayo baada ya mama pia kuwaheshimisha kwenda Ikulu pale, naona TX anatembea na kadi yake ya mwaliko kila sehemu aweze kuonyesha kwamba bwana na mimi niliitwa pale. Moja ya vitu ambavyo tunaona hata mama pia anawapa heshima kubwa sana waigizaji wa comedy. Zamani mlikuwa mpati kabisa nafasi, mama ameweza kushare na nyinyi kuweza kufuturu. Nataka nipate picha ya Ndaro kwenye kile ambacho mama aliamua kukifanya Kama love kwenu?
Kwanza mimi nimpongeze mama kwa hatua kubwa aliyoifanya kutuita Ikulu tuende kushiriki pale futari. Ndio maana TX anawasumbua sana watu huko. Labda mimi cha kumwahidi, unajua unapofanyiwa kitu lazima ujiongeze. Ujiongeze. Kwa kutuita ile Ikulu, kutuheshimisha vile, cha kumwahidi mama ni kwamba mialiko mingine sio mpaka aniite. Unajua vitu vingine nitakuwa najiongeza. Na mtaarifu tu mama, vitu vingine nitakuwa najiongeza.
Kama
Yes, nikisikia mama na birthday naenda tu Ikulu bila taarifa, kwa sababu sisi tushakuwa ndugu tayari. Sisi na mama tushakuwa ni familia, ni kitu kimoja. Yes. Kwa hiyo nikiwa labda na wazo langu nataka nimshirikishe mama, sababu hata wenyewe aliona mama aliniita, si ndio? Mama aliniita mwanzoni.
Alikuita kabisa
Hata wenyewe aliona, wale watu wa Ikulu pale waliona. Kwa hiyo hata next time nikirudi pale hata bila taarifa, sidhani kama ataniuliza chochote. Nitaambia ndugu yangu, mimi ndio yule niliyeitwa Na mama.
na mama.
Kwa hiyo nimerudi na mimi na project nyingine. Na mimi pia kwenye project zangu nitakuwa namuita mama. Yes, akipata muda anaweza akafika. Kwa hiyo si tushakuwa hivi mimi na mama. Kwa hiyo in case likinikuta lolote naenda kwa mama namwambia vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kumwahidi tu mama stay tuned pale Ikulu anytime mimi nakuwa naingia. Ni kama nyumbani kwa sababu nishajua mazingira yote, kila kitu. Yeah, namshukuru sana mama kwa hilo kwanza.
Okay. Na mimi nataka nipate pia kwako pia. Siku ile kuna vitu vingi vilitokea na huku mitandaoni kumechafuka sana. Nadhani wewe pia Ndaro ulikuwa ni mmoja ambaye uliona pia pale pale kwa macho. Diamond Platnumz, Harmonize pia Alikiba alifika pale, lakini ile love ambayo Harmonize alimuonyesha Diamond Platnumz, kuna baadhi ya wasanii wakubwa akiwepo Dudu Baya alifanyiwa interview na baadhi ya media, alisema kwamba Harmonize amekosea sana. Alishawahi kufanya kwa Alikiba Zanzibar, amekuja kufanya tena pale kwamba anaonekana kama hana misimamo, ana shobo sana. Wewe kwako ni kitendo cha Harmonize ukifanya ni kweli ana shobo au anaonyesha kwamba yeye hana beef na watu?
Alikuwa Dudu Baya Chibaba?
Dudu Baya naye amefanyiwa interview juzi, nadhani kama hujaiona. Dudu Baya alifanyiwa interview na Chibaba naye alizungumza.
Mimi nafikiri sio kitu kibaya, sio kitu kibaya. Yaani kweli mtu kutafuta amani hiyo ni kitu kibaya? Hapana, kweli. Mimi naona kama ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu wanajua wanapopatana wasanii wakubwa kama hawa, yatengenezea nafasi ya sisi ya kuwa wise na sisi kufanya vitu vyetu vingine. Unajua kipindi cha nyuma ilikuwa tupata shida hata sisi wengine. Mfano kama nikifanya content ya kumtania Harmonize, upande wa Konde Gang unaweza kuona huyu anatumwa na Wasafi huyu. Nikimtania Wasafi, huyu ametumwa na Konde Gang nini? Alafu wote ukija kuangalia ni pande zote mimi nazikubali.
Unazipenda.
Wewe mimi Harmonize namkubali, ni bro, ana support kazi. Yes, ukija kwa Diamond ndio wale watu ambao wametutambulisha sisi kwa comedy search, ndio watu ambao walikuwa wanatupush media yake kila kitu mpaka watu wanatujua hivi, wametupush sana tu. Kuna nguvu yake, yes, kuna nguvu yake mpaka mimi kufika hapa. Kwa hiyo unaona kabisa ilikuwa inatupa ugumu hata kufanya content za kuwatania tu kimasiala ile. Unajua ile ukitaka kuna muda unashoot content unaiangalia una hata wana nimetumwa. Kwa hiyo wanapopatana hivi, kwa hiyo hata mimi nikifanya kitu cha kutania hawezi kuhisi nimetumwa, anaweza au ni masiala yake, ni content creator, ni comedian, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanapopatana vile, kwa upande wangu mimi na enjoy, naona kitu kizuri sana kwa sababu kuna vitu tunavihitaji ikiwa kwenye umoja wao. Yes.
Kuna watu wanasema kwamba vile walivyoungana au vile walivyopatana kama wanaishusha hivi game. Yaani game inakuwa haina ile changamoto au ile motivate ya watu huyu afanye hiki, huyu afanye hiki, ili mradi kuonyeshana kwamba mi giant.
Kwani kipindi Harmonize kwa Diamond game ilishuka? Ah, ikushuka. Sidhani kama inashusha. Yaani changamoto ya Bongo, Bongo ameumbwa kwa kupenda mashindano. Yaani unaweza ukalala ukaamka tu umegombana na mtu bila kujua sababu. Yaani wenyewe wanapendaga sana kuchonganisha vitu. Unaona watu wamepatana wakwambia wamekosea. Wamekosea nini? Ni kitu kizuri kwa sababu wanavyopatana vile, sawa, inatupa hata sisi nguvu ya kupeana support kwenye vitu vingi. Unajua sometimes wewe unaenda labda Harmonize akaamua, ah, huyu dogo mimi simsupport kwenye vitu vyake kwa sababu namuonaga kwa Diamond. Unajua vitu kama hivyo. Au Diamond anaweza kusema, au dogo mimi simsupport kwa sababu namuonaga kwa Harmonize. Ila wanapopatana nikionekana kwa Harmonize, Diamond atanisupport. Nikionekana kwa Diamond, Harmonize atanisupport. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ule umoja wao, yani umoja wa watu wenye nguvu unatengeneza nguvu hata kwa watu wadogo wadogo ambao wanajipush, wanapambana huko nyuma, wanakuja sisi tunapata nguvu kuona watu wanapatana vile. Mbona watu yani nchi zingine mbona wanapatana watu wakubwa tu majani na vitu vinaondoka kama kawaida. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wote.
Okay. Kwako ni baraka pia, unafurahi sana kwa hiyo.
Sana, nafurahi tena sana, sio kidogo. Sana tu eh.
Sure. Moja ya msanii ambaye anafanya vizuri sana B2K alisema upatanaji wa Diamond na Harmonize yeye afurahiwi nao na hapendi kuona kabisa watu wakipatana, kwa sababu anasema wanavyozidi kuwa vile yeye pia anapata nafasi ya kuendelea kufanikiwa zaidi. Wewe unahisi anaweza akafanikiwa kwenye nini? Anachokiwaza B2K.
Nani?
Yeye anasema kwamba wasipopatana yeye kwake ndo anaona kama kuna level kubwa zaidi ya mziki kukua.
Yaani yeye biashara yake kwenye ugomvi, si ndio?
Mimi sioni kama ina maana sana. Na ni kitu kibaya sana wewe kutobolea kwenye ugomvi, kwa sababu in case huo ugomvi ukipatanishwa ndio biashara yako imeishia hapo. Kwa hiyo bora upambane kwenye vitu vya halali, sawa? Pambana unavyoweza, wapatane usipatane, wewe una engo yako ambayo tayari ushajiweka, watu wamekupokea ya. Na siamini kama ugomvi wa Harmonize na Diamond unampush B2K. Kwa kivipi yani? At least vitu angeongea labda Mwijaku, angeongea labda kina Baba Levo, ndio watu ambao ugomvi wao wenyewe tayari ushatengenezea yani mindset, yani watu washatengeneza mindset kwamba Mwijaku anamuuaga fulani, fulani anamuuaga fulani. Kwa hiyo akipatana atashindwa kumuua, si ndio? Wao inatakiwa alalamike. Ila anapolalamika mtu kama B2K, B2K yani kwamba wakipatana anaathirika vipi? How? Mbona sioni athari yoyote, hata ni biashara mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo sioni kama kabisa wanahusiana humo ndani. Ni basi tu alikuwa anaongea.
Mwijaku kukaa kwenye yeye kujipa nafasi ya kusema yeye ndo amewapatanisha, una asilimia kadhaa kwamba kweli Mwijaku ndo amesababisha wale watu kupatana.
Wewe unamjua Mwijaku vizuri. So Mwijaku ni mtu fulani ambaye ukishamjua hakusumbui. Yaani ni mtu fulani ambaye mimi mwenyewe napenda kwanza nikimwaga asubuhi naangalia kwanza hivi Mwijaku ameposti nini? Yaani unajua ni mtu fulani ambaye alishajitoa kwamba oya mimi najili kwa lolote, anajilipua chochote akiamka asubuhi. Yaani Mwijaku ni mtu ambaye akipita Kariakoo akaona ka Kiarabu anakaamkia. Yaani mtu fulani ambaye ashajiweka kwenye engo kwamba oh mimi najilipua hivi na of course mimi na enjoy. Yaani kwa muda mimi, yaani huwezi amini mimi naweza kaamka asubuhi nikaanza kusearch. Simsearch comedian na msearch Mwijaku ili nicheke. Kwa sababu najua kuna upuuzi tu kaufanya. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo anaviongea Mwijaku huwa yuko serious. Yaani ni mtu anapenda ku have fun, yaani watu wacheke, watu wa enjoy, ya siku ziende. Ni content creator niseme. Kwanza kazingua kitu, afu baadaye unakuta hata akumbuke alichokiongea. Yes. Kwa hiyo alichokiongea Mwijaku kuhusu nini, yani alikuwa ana have fun tu. Yes.
Watu wasichukulie serious sana maneno ya Mwijaku.
Yeah, Mwijaku asimchukulie serious. Yaani mtu wa masiara. Ninavyokuambia mimi mwenyewe namkega na nachungulia nicheke. Unaona kabisa ni mtu ananichekeshaga. Yaani sio anasingia kwenye comedy, ni mtu ananichekeshaga sana. Yeah.
Yuko vizuri na ungependa kama sasa hivi anaiangalia hii interview umshauri chochote kile kwenye comedy?
Mimi simshauri aingie kwenye comedy. Mimi namshauri aendelee hivyo anavyoendelea, kwa sababu huenda akiingia kwenye comedy watu watu wasicheke.
Akapotea. Kwa kawaida.
Ila anapofanya hivi tu ndo anachekesha yani. Yaani mtu fulani ambaye yani alishajitoa kwa lolote, yani kumshambulia mtu hapo hapo, kufanya nini vyovyote vile. Sasa ile kitu ndio imemkaa, yani ni kitu fulani noma sana yani.
Naona hadi viongozi wamekubali kabisa kazi ya Mwijaku.
Yaani nchi nzima ishajua kwamba Mwijaku ni mtu wa hivi. Watu wanajua Mwijaku ni mtu wa hivi. Kwa hiyo watu wanaenda kulingana na Mwijaku anavyotaka. Yes.
Mumwache.
Mwacheni tu. Yaani kiasi kwamba wewe unaweza kugombana na Mwijaku, mkifika mahakamani, wewe umegombana na huyu, yaani akafika kwanza kwa jaji, umepoa, umepoa, ameshinda kesi.
Kashinda kesi.
Wewe unajua Mwijaku ni mtu ambaye tayari ashajiweka kwenye engo fulani na watu washamzoea, wako hivyo yani. Kwa hata ufanye nini, mshindane kwa nini, akifika tu kwa huyo mtu anayosikiza akisema umepoa, amesamehewa. Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye ashazoeka kwenye engo. Kwa anachokiongea yeye was take serious, ni mtu ambaye msiala sana.
Mdogo wake bwana Ibra nilikuwa naye juzi hapa na alizungumza mengi sana kwamba yeye anafurahi sana kumwona babu kupatana na baba yake ambaye ni Harmonize, na yeye anabariki kabisa, ila ombi lake kubwa ni kufanya collab na Rayvanny kwa sababu anasema Rayvanny bwana anamkimbia sana kwenye kufanya naye collab. Urahisi kwa wewe Ndaro, kwa sababu ni pia ni mdau mkubwa wa muziki. Rayvanny akikaa collab moja na mdogo wako Ibra, unahisi kuna kitu kitatokea?
Yeah, kitu lazima kitokee kwa sababu moja yote ni wasanii of course, na ni ladha mbili tofauti kabisa ambazo hazijawahi kukutana. Na watu wanapendaga sana kusikiliza muziki ambao hawakuutarajia. Unajua watu wanapenda kuishi kwenye mindset kwamba hivi itakuwaje ikitokea fulani na fulani imekuwa hivi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu unajua kitu ambacho kinawapa ugumu upande ambao kidogo wapo upande wa Mondi kufanya kazi na huku ni kwamba mpaka bro abariki kwa kitu, unajua ile mpaka akubali kwamba hiki kitu fresh tuondoke. Ila mpaka sasa hivi ushapatana hivi, means kwamba ni milango imefunguka hata kwa upande wa kina Ibra kina nani wanaweza kufanya kazi na upande wa pili huku. Ni vitu ambavyo mimi naona kama ni kitu kizuri na press kabisa, naona ni kitu kitakachotokea kitakuwa noma sana. Kwa hiyo Ibra ni mtu ambaye anaimba sana, Rayvanny ni mtu anaimba sana, kwa hiyo wakanyoshane tu humo ndani, itakalotokea sisi tuna press.
Okay, majibu yaliyorudi sasa baada ya Ibra kuomba hiyo collab na Vanny Boy. Vivan bwana akamwambia Ibra kwamba bwana, hebu fanya kwanza na Maki kwanza, mimi niache kwanza. Kama akamkimbia fulani.
Yaani uzuri umesema Ibra aliomba kuhitaji, si ndio? Kwa nini unataka kusema nahitaji na naomba? Nahitaji ni kwamba una vigezo au una uwezo wa kufanya mtu fulani kwamba hebu nahitaji tufanye collab, lakini akasema naomba means kwamba nahitaji either support yako Nahitaji muda wako, nahitaji nini yako, tusapotiane kwenye kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo in case kama alihitaji basi ni sahihi amwambia kwa Mac Voice. Ila kama aliomba, naona ni sehemu sahihi kwa sababu ili uweze kupush kitu chako kiende mbali zaidi unahitaji watu wakubwa ambao walikutangulia. Hata kina Rayvanny unaona kabisa alikuwa anafanya vitu vyake, alivyokutana na watu wakubwa kumzidi yeye, wakampush akaondoka. Kwa hiyo unaona kabisa ili kitu kiende kwa ukubwa zaidi lazima ukutane na wakubwa waliokuzidi wewe. Unapokuwa unafanya na watu ambao level moja kila siku, unaona kabisa yani mtu mkubwa ambaye anafanya naye msupport labda ni Harmonize, wengine wanakuta nomo. Kwa hiyo sawa watu wanaendelea kuona lakini bado hatukubrand kwenye ile nani level kubwa zaidi, yes.
Kubwa zaidi ya.
Kwa hiyo akianza kufanya na watu kama kina Rayvanny nini, lazima watu waanze ku take serious kwenye kitu ambacho anakifanya.
Okay. Sawa bwana, Ndaro tutoke huko. Nataka tuzungumzie media ambayo inafanya vizuri sana Wasafi, na tumeona Diamond Platnumz akiwa kama CEO pale, lakini watu baada ya Alikiba kuzindua redio yake wamekuwa kama wakiwapambanisha tena, yani wametoka kwenye mziki wanakuja kuingia kwenye issue ya redio kwamba bwana Ali bwana amechelewa sana, wana mbona mdogo wake alikuwa tayari muda mrefu huko kama anamuiga na vitu. Kwa wewe kama mdau, kwa kitendo cha Alikiba kufungua redio, wewe una maoni machache, lakini pia kwenye kuzungumzia hili.
Kufungua media mimi nafikiri sidhani kama kuna kuchelewa au kuwahi kwenye kuanzisha kitu. Kitu huwa kinaanzishwa kwa wakati. Yaani kila kitu unaona kinapoanzishwa basi Mungu ndo alipanga kianzishwe kwa muda huo. Ali kuanzisha radio na nini hiyo Clown FM, si ndio? Kuanzisha kwa muda huu sioni kama ile kwamba amedelay. Bali ni muda ulipangwa kwamba ukifika itaanzishwa. Na sioni kama ni sehemu sahihi kushindanisha hivyo vitu kwa sababu ni vitu viwili tofauti kabisa. Ile ni Clown, hii ni Wasafi. Hii ina department yake, hii ina department yake. Na watu wanafanya wote vizuri. Ila kama nilivyokuambia, wabongo kazi yao kubwa huwa ni kutafuta ugomvi. Wanza mkaanzisha tu biashara yenu kwa lengo zuri tu kuhudumia wananchi. Lakini wabongo wanasema hapana, hapa tunahitaji ugomvi. Wataanza kutoa sifa za huku, wanalinganisha na huku. Mpaka hata nyewe mabosi mkiamka asubuhi mnaona ila kama kweli huyu anazingua, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nakwambia wabongo wakiruhusiwa waichambue Clown FM, utaiona Wasafi mmeanza ameiga kila kitu. Yaani kila kitu mimi nakwambia. Kwa hiyo unaona kabisa ni wabongo tu wenye chuki, wakishaamua kwamba tuchonganishe vitu, wanachonganisha. Ila mimi sioni kama kuna sababu ya kuanza kuongelea vitu kwa compare hiki na hiki. Kwa nini compare Clown na Clouds? Kwa nini usicompare Clown na nini? Ni basi tu wamewatoka kwenye muziki kwa sababu kwenye muziki washaanza hata kushindana, tunafanya muziki burudani. Wamehamia huku. Huku wakikausha watahamia kwenye wake sasa. Jamani, ila mke wa Alikiba ni mzuri kwa Diamond. Unajua hiyo? Yaani watahamia kwenye wake. Ukienda kwenye wake hamuongei, wanahama. Kucha za Diamond ni nzuri kuliko za Alikiba. Yaani wanatafuta sababu tu. Lakini Diamond hawezi hivi. Kwa hiyo watatafuta sababu mpaka nyie mkechi. Msipokechi wenyewe wanahama. Yaani ndio kazi yao. Wabongo ukikechi itakuwa noma. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu ya kuanza kuwashindanisha sio Clown FM, Wasafi FM, sio nini, no. Zote ni media na zipo kwa ajili yetu sisi wasanii, zipo kwa ajili ya wananchi kutoa habari, kufikisha. Lengo ni kuhudumia jamii yote kwa ujumla. Yes, utaangalia nimeona Wasafi FM imemfollow si Clouds. Diamond mwenyewe ni mtu wa Wasafi lakini amefollow Clouds FM, Clouds TV. Unaona kabisa ni media kama media zingine, ila watu tu ndo wanatengeneza vichuki, viugomvi, watu wagombane, kitu ambacho hakipo ndugu yangu.
Ikitokea nafasi, maana tunaona soon inaenda kuzinduliwa rasmi HQ zao, nataka nijue kwa Ndaro, ikitokea nafasi Ndaro akapewa kipindi pale, akapewa nafasi ya kufanya kazi Clown FM,
Nafanya, kwani nisifanye ndugu yangu? In case wamefikia kwenye kitu ambacho mimi nakihitaji, yani unajua kile kitu kufanya huwa ni makubaliano. In case wamefika sehemu ambayo mimi nahitaji, kwa makubaliano yameenda vizuri, kwa nini nisifanye ndugu yangu? Mimi nafanya kwa sababu ni mikono salama niseme. Yes, ni mikono salama niseme ambayo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo imetokea kitu tunaua, utakataa hela. Sitakuwa chizi.
na wakati tunatafuta hela.
Utakuwa chizi.
Okay. Hapo hapo nadhani tulikuwa tumetoka kwa issue ya Mwijaku bana, dada yako Maua Sama kama hajapendezwa hivi na issue za Mwijaku ambazo anaendelea kumshutumu yeye na Alikiba kwenye mahusiano mpaka akamtolea maneno machafu ambayo Maua Sama hakuyapenda yale maneno, ameenda kumfungulia kesi. Maua Sama baada ya kunyamaza kimya kusubiria majibu ya kesi, ndugu yako bwana Baba Levo pale pale Ikulu akasema bwana, nataka nimpe milioni 500 meneja wa Maua Sama. Watu wanajiuliza mbona Mwijaku kama analichukulia poa sana swala la kesi.
Mimi nishakwambia yani Mwijaku kila mtu nchini ashamchukulia kama alivyo. Yaani watu washamweka kwenye engo fulani kwamba huyu ni mieyusho. Kwa hiyo ukienda kumfungulia mashtaka Mwijaku unajisumbua bure. Mimi nakwambia mtaenda hadi pale mahakamani mtafika, yeye anafika tu kwa jaji, umepoa. Umepoa, kesi imeisha. Wewe imagine unaona alivyo alikuwa anamtukana Maua Sama vile.
Maneno makali.
Kamtukane wewe.
Uone kama hilo swala yaani asubuhi tu mapema ishakuletea matatani, lakini Mwijaku anakushambulia, anakushambulia. Ukitaka kuwa serious kumchukulia nini, anakugeuka, anaanza masiara tena. Wewe mwenyewe unayetukana unaanza kuona kama ni masiara, unaanza kucheka sasa. Kwa hiyo unaona kabisa vitu alivyomshambulia Maua Sama ni vitu vya hatari nini, lakini havimletei athari kwa sababu kila huyu nani huyu achana naye bwana. Kwa hiyo unaona kabisa Mwijaku ni mtu ambaye yuko kwenye engo fulani na watu, ni kwamba ni mtu wa miyeyusho. Kwa hiyo ukitake serious ni wewe unapoteza muda wako. Ni wewe unapoteza muda wako. Yeye ni mtu ambaye akiamka asubuhi atakachokiona, atakachoamua kiongee, in case kinampa furaha yeye anaongea. Jioni ukija kumuuliza ashasahau hata yeye. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye anapenda tu ku have fun. Yes.
La kumalizia, tunaona Cheka Tu inafanya vizuri sana na moja ya platform kubwa sana ambayo imemtoa Ndaro from the scratch, lakini sasa hivi tunaona Ndaro anafanya maisha mengine na mambo yanaenda. Tunataka tuzungumzie kwa upande wako, Cheka Tu ni platform ya aina gani kwa maisha ya Ndaro na unaiona wapi baada ya hizi movement ambazo tunaona bosi Koi anaendelea nazo hustling?
Mimi nafikiri Cheka Tu ni platform ambayo kwanza ni huru. Na ndio maana nasema unaona nafanya mambo yangu mengine. Cheka Tu ni platform huru. Ni platform ambayo nafikiri kwa Tanzania ndio platform pekee ambayo inamruhusu msanii wa pale aendelee na mambo yake mengine. Yes, wewe unaweza ukaja tunafanya show mwisho wa mwezi, lakini in case kuna vitu vyako vingine, mimi na uwezo hata mwisho wa mwezi nikamwomba boss Koi, mimi kwa kweli hii show sitakuwepo kwa sababu nina udhuru hii na hii na hii na hii na hii, na nikasikilizwa, kwa sababu sio kwamba ni platform ambayo inambana mtu utajijua ufanye hivyo lazima, no, ni huru kabisa. Ndio maana unaona inakuwa na uhuru mtu kufanya mambo yako mengine, lakini naiona ni sehemu inaenda sehemu kubwa kwa sababu ni platform ambayo tunashirikiana kwenye kutengeneza vitu yani. Ina maana kama kuna in case kuna kitu inabidi tukiannounce, tunaitana kwa pamoja, tunaambiana bana ni hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kabla ya show lazima tu discuss wote kwa pamoja, tunajua vitu vinaenda hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kwa mpangilio yani. Wote tunapenda kitu ambacho tunakifanya, ni platform ya ujumla niseme. Yes, yani tunaipush kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kuona sema naiona sehemu kubwa sana kwa sababu ni platform ambayo kwanza comedian A-list unawajua hapa Bongo Bongo wengi lazima wamepita pale. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema ni platform ambayo iko strong, inazidi kuwa strong na inapoenda inakuwa strong zaidi. Yeah.
Watu wanakushindanisha sana sasa hivi na Steve Mweusi. Kwa nini?
Unaona?
Wanakusogeza sana kwenye ugomvi na Steve Mweusi. Kwamba bwana Ndaro kama sasa hivi anamvimbia Steve Mweusi.
Jamani, Bongo, mimi nishakwambia Bongo, unajua Bongo vizuri. Bongo akiamua kuchonganisha wanakuchonganisha, wanaamua kutafuta vitu fulani hadi nyote kama mnaanza kuona mbona kama kweli. Yaani Bongo anaweza kaamua kaanza kutengeneza kesi mpaka unaanza ni kweli sasa hii hapa, yes. Yaani unaona sasa haihitaji ushahidi, ni kweli.
Uko sawa lakini na Steve.
Ya, tuko sawa, mbona tunafanya kazi tu. Vizuri tu. Mara mwisho mbona tunafanya kazi jana.
Kweli wa Bongo hatari.
Hatari ndugu yangu.
Sawa, neno lolote la kushare na wadau wako ambao wanafuatilia kazi zako kwenye mitandao ya kijamii huko na wana support pia.
Mimi labda kuomba tu waendelee kutusupport, kazi zinakuja nyingi, waendelee kusupport.